Ajabu, Mungu wetu wa ajabu. Oh, nikitazama na wewe vile alivyokuumba, ninaona ni ajabu. Nikitazama na wewe vile alivyokupenda, ninaona mshangao ajabu. Mungu wetu wa upendo, Mungu wetu wa amani, Mungu wetu wa ajabu. Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, ajabu. Nikitazama milima ila alivyoiweka, tawera kongera kwemerwa. Oh yes. Yesu zionekane ndani mwangu, univike nguvu Masia. Baba, unipe nguvu kabisa ya kusimama, kwa sababu wewe ni muweza yote. Ninakuomba Jehova, na watoto wako wanaenda sikiliza neno lako Baba, neno lipate kutua ndani ya mioyo yao na likue na likomae, ili na wao kesho waanze lihubiri na kulitangazia mataifa, ili watu waokoke kupitia jina la Kristo Yesu. Amen. Ninawasalimia tena katika jina la Yesu Kristo.
Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo.
Wengine wako wapi?
Abandi bari hehe?
Hii njoo examen ya kuona vile mtu anampenda Mungu.
Iki ngiki nicyo kibazo cyo kwerekana ukuntu umuntu akunda Imana.
Ninapenda sema
Nkunda kuvuga ngo
wakati mwanadamu anasema nampenda Mungu,
igihe umwana w'umuntu avuze yuko akunda Imana,
inabidi abioneshe ndani ya nyakati ya mzuri
birasaba yuko abigaragaza mu gihe cyiza no mu bihe bibi, mu gihe cy'imvura no mu gihe cy'izuba.
na nyakati ya mbaya, wakati wa mvula na wakati wa jua. Juu ya nini?
Kubera iki?
Wakati tunasikia mambo ya Mungu, tunaona Mungu ni kumtumikia wakati tuko na muda mzuri,
Igihe twumvisha ibintu by'Imana, tujya tubona yuko Imana tuyikorera mu gihe tumeze neza, dufite ibihe byiza,
tuko na muda wa mzuri, na hatujui ya kwamba Mungu ni kumtumikia kwa muda wa mzuri na muda usiofaa.
tutazi yuko Imana tugomba kuyikorera mu bihe byiza n'ibibi.
Mnajua ni kwa nini watu wanachelewa au wameshinda?
Muzi impamvu abantu bakererwa cyangwa se bagasiba?
Ile mvua ya dakika 10 tu wameprofite, wanasema wengine naona hawataenda na mimi sitaenda.
Imvura y'iminota 10 gusa, baraprofita bakavuga ati ndi kubona abandi batari bugende nanjye sindi bugende.
Ile njoo kitu inasababisha watu wapoteze baraka zao.
Icyo ni cyo kintu gituma abantu babura imigisha yabo.
Ni namna gani watu wanapoteza baraka?
Ni gute abantu babura imigisha?
Ni kwa sababu wanaomba wakati wanajiwaza wengine wameenda.
Ni ukubera yuko basenga igihe abandi bumva yuko abandi bagiye.
No, usiende kanisani kwa sababu wengine wameenda.
Ntugende kubera yuko abandi bagiye.
Ninataka watoto wa Upper Room nyote mgeuke wa Hana.
Ndashaka ko abana ba Parumu mwese muhinduke ba Hana.
Kila mtu ajue ni Hana, aende kanisani kutafuta Mungu kivyake.
Buri muntu wese amenye ngo ni Hana, ajye gushaka Imana
Pigia Yesu makofi wewe mwenyewe uko pale.
Yesu amashyi.
Kwa sababu Hana alipanda kanisani miaka na miaka.
Kubera yuko Hana yazamutse ku musozi imyaka n'imyaka ku rusengero,
Kanisani anaenda na watoto wake, anaenda na watoto wa Penina, anaenda na Penina, anaenda na bwana yake.
ajyana n'abana ba Penina, akagendana na Penina, akajyana n'umugabo we.
Hakumuona Mungu.
Ntabwo yigeze abona Imana, ariko igihe yagiye wenyine abona Imana.
Sikaenda peke yake akamuona Mungu. Nataka bahana waonekane katika jina la Yesu.
Reka abahana bagaragare mu izina rya Yesu.
Mungu atubariki.
Imana iduhe umugisha.
Ninaona namba inanikubalia kusema tuendelee.
Ndi kubona inimero igeze inyemerera yuko twakomeza.
Ndabona mibare.
Ndabona imibare inyemerera yuko twakomeza, kubera yuko Bibiliya iravuga babiri, batatu, aho bari Imana iramanuka igaterana nabo.
Kwa sababu Biblia inasema wawili watatu kwenye wako na Mungu atashuka shiriki na wao. Tumezidi 30, tunazidi 40 labda.
Turenze 30, wenda turenze 40.
Nina imani ya kwamba Mungu atashuka aseme nasi.
Mfite ukwizera yuko Imana izamanuka ikavuga.
Basi bila kuchelewa tunaenda anza programu yetu.
Tudakererewe, tugiye Gahunda yacu
nikisema jambo kwa wote.
mvuga ngo mumeze mute kuri mwese.
Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo.
Mu izina rya Yesu Kristo.
Mbele tuanze, nitaanza kujibu question nimeuliziwa jana.
Mbere y'uko dutangira ndabanza gusubiza ikibazo nabajijwe ejo hashize.
Nimekijibu, lakini mwenye nilikijibu nilimwandikia na muuliza kama ameelewa, hakunijibu.
Naragisubije, nsubije uwakimbajije gusa ntabwo yigeze ambwira yuko yabyumvise.
Na usiku sana nikamwandikia, kama umesoma na umeelewa inabidi unijibie nijue kama umeelewa.
Ndamubaza nijoro niba wasomye ukaba wanumvishe birasaba yuko uri buze kunsubiza nawe.
Hakunijibia, inaonekana hakuelewa.
Ntabwo yigeze ansubiza, biragaragara yuko
So na ile question inawezekana na mwingine iko nayo.
kandi icyo kibazo birashoboka yuko n'undi muntu yaba agifite.
Nataka ni tuipitie ili tuijibie, kwa sababu ni vizuri kama vile nisema, kama kuna mtu iko na question aulize.
Ndashaka ko tubanza kugicaho. Ni byiza yuko kubera yuko umuntu afite ikibazo aba agomba gusubizwa.
Ameuliza ndani ya kitabu ya Kutoka sura ya 12 mstari wa 47,
Yabajije mu gitabo cyo Kuva igice cya 12 umurongo wa 20
12, 47,
47,
Kutoka 12
Kuva 20 12 47.
47. Pokea nguvu na mafuta katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tusimame tusome.
Duhaguruke dusome.
Tutasoma Kutoka 12:47, tutasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na wafanye jambo hili mkutano wa Israeli wote. Amina.
Amen. Tunaweza ikaa.
Dushobora kwicara.
Ili ni neno Mungu alisema na Musa.
Iri ni ijambo Imana yavuganye na Mose
Ni wakati Musa alikuwa anawaambia wana Israeli mambo ya Pasaka.
igihe Mose yabwiraga Abanyayisiraheli kuri Pasika.
Ukisoma kaka paragrafu inaonekana ya kwamba Pasaka si ya kwetu, ni ya wana Israeli tu.
Usomye uyu murongo bigaragara yuko Pasika atari iyacu, ni iy'Abanyayisiraheli, bijyanye n'ako
Sehona kale ka paragrafu. Ile njo Biblia.
Iyo niyo Bibiliya.
Kama haukusoma Biblia au bakufundishe Biblia, kuna mambo ingine inakuhusu utaliacha, kumbe unapotea.
Niba utarasomye Bibiliya cyangwa se bakwigishe Bibiliya, hari ibindi bintu bikureba uzabireka, kumbe ubuyobye.
Na Biblia iko bahari.
Kandi Bibiliya ni inyanja.
Kama hauelewi Biblia, ndiyo maana unaona kanisa mingi ziko, kila kanisa iko na doktrine yake.
Utumvishe Bibiliya, niyo mpamvu ubona amatorero menshi, buri torero igira imihango yayo,
Bote wanaingia ndani ya Biblia, wanatoa kakitu na kengine,
buri torero rijya muri Bibiliya rigakuramo akantu n'akandi,
banajenga ile imani.
bakubaka uko kwizera.
Ile haina shida, lakini ni vizuri kujifunza Biblia.
Ibyo nta kibazo bifite, ariko ni byiza kwiga Bibiliya.
Tukisoma kitabu ya Mathayo sura ya 28 sura yake ya mstari wa 19 na 20, inaonekana misio kubwa tuko nayo duniani
Dusomye Matayo 28 umurongo wa 19 na 20, hagaragara intego nkuru dufite ku isi ni ukwiga, kandi igihe tumaze kumenya tukigisha n'abandi.
ni kujifunza, na wakati tunajua tunafundisha wengine. Hii semina niko nafundisha, na wewe ukijua utafundisha mwingine.
Iyi seminari ndi kwigisha, nawe numenya uzigisha n'undi muntu.
Ukiangalia ndani ya kitabu ya Yohana sura ya 17
Urebye muri Yohana igice cya 17
mstari wake wa 8 hivi mpaka 11, Yesu anaomba, anaombea wanafunzi, na kumaliza kuwaombea anamwambia Mungu, sitaki watowe duniani, uwachungie duniani.
umurongo wa 8 aho ngaho kugeza kuri 11, Yesu aba ari gusenga, ari gusengera abigishwa. Amaze kubasengera bakamubwira ngo Mana, ngo ntabwo nshaka ko bakura mu isi, uzabacungire mu isi.
Na akasema tena,
Arangije aravuga ngo
siombee wa Petro tu, ninaombea na wale wenye wataokoka kupitia neno ya Wapetro.
ntabwo nsengera ba Petero gusa, ndasengera na bariya bazakizwa biciye mu ijambo ba Petero bazavuga.
Pigia Yesu makofi. Kumbe Biblia inabidi tujifunze na tufundishe wengine.
Bibiliya bisaba yuko twiga, twigishe n'abandi.
Ni nani alianza kufundisha neno la Mungu?
Ninde watangiye kwigisha ijambo ry'Imana?
Ni Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo.
Alifundisha neno la Mungu miaka 3 na miezi 6.
Yigishije ijambo ry'Imana imyaka 3 n'amezi 6.
Mwengine tunamuona iko Paulo.
Uwundi tubona ni Pawulo.
Kitabu ya Matendo ya Mitume sura yake ya 19, ukisoma pale utakutana vile, ndiyo ni kizani nilichanga kwa Yohana
Mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa igice cya 19, usomye aho ngaho ndatekereza n'abicanze no kuri Yohana
19 Matendo ya Mitume mstari wa 8 hadi 11.
19 mu Byakozwe n'Intumwa umurongo wa 8 kugeza kuri 11.
Utaona Paulo wakati alienda Asia, akaenda paka kule Efeso, akaanza kufundisha watu.
Ubona Pawulo yagiye muri Aziya, agera muri Efeso, atangira kwigisha.
Aliwafundisha kila siku panda 3 ans.
Yabigishaga buri munsi kugeza imyaka 3.
Kwa Biblia tafsiri ni miaka 3.
Muri Bibiliya ya komenti ni imyaka 3,
Kwa Biblia ya Kiswahili ni miaka 2.
muri Bibiliya y'Igiswahili ni imyaka 2.
Kumbe kujifunza neno la Mungu njoo linatupatia kupandisha imani.
Kumbe kwiga ijambo ry'Imana nibyo biduhereza kuzamura ukwizera.
Hivi navisema juu ya nini?
Ibi ndi kubivuga kubera iki?
Ili vyenye tumo ndani uvipatie valeur.
Kugira ngo ibyo turimo ubihereze agaciro.
Amina, haleluya. So yule mtu akaona kale ka mstari 47
Uwo muntu abona uwo murongo wa 47
akasema inawezekana sisi tunasherekea Pasaka na sio ya kwetu.
aravuga ati bishobora kuba duserebura Pasika kandi atari iyacu.
Nikamjibu nikasema ndiyo, Yesu alikuwa alikuja kwa watu wao, wakamkataa na sisi tukampokea.
Ndamusubiza ndamubwira ngo Yesu yari yaraje ku bantu b'iwabo baramwanga, twebwe turamwakira.
Waliopewa neema walikataa neema. Waliopewa neema walikataa neema. Haleluya! Neema ilikuwa ya Waisraeli, wakaikataa.
Ubuntu bwari ubw'Abanyayisiraheli barabwanga, Yesu atuzanira ubuntu.
Yesu akatuletea neema. Tuko ndani ya neema, itatoka kisha arudia achukue watu yake.
Turi mu buntu buzavaho, noneho narangiza aze atwara abantu.
Pigia Yesu makofi. Sasa kusema ni jibu.
Reka nsubize icyo kibazo.
Kutoka 9:20.
Kuva 9:10-20, igisubizo cya mbere.
Jibu ya kwanza. Tena mistari yote tunaenda sema tutaisoma.
Kandi imirongo yose tujya kuvuga turi buze kuyisoma.
Tembeza Kutoka 9:20.
Kuva 9
Kutoka 9:12. Yeye aliyelicha neno la Bwana miongoni mwa watumishi wa Farao.
Watumishi wa nani? Nataka ujibie, mwenye alimcha Mungu mu watumishi wa nani? Kwa Farao ni wapi?
kwa Farawo ni hehe?
Mu Misri, si ndio? Na sisi tunafananishwa na watu wa Misri.
Natwe dusanishwa nk'abantu ba Misiri.
Yaani ndani ya zambi tulikuwa tunafanana na watu wa Misri.
Mu byaha twasaga n'Abanyamisiri.
Bilikuwa je mama?
Aliwakimbiza watumishi wake na wanyama wake waingie nyumbani.
Ni kusema wale watu wa kwa Farao wenye walisikia neno ya ile mvula,
Ni ukuvuga ngo abantu bumvishe iryo jambo kuri iriya mvura,
balikamata mifugo yao na watumishi wake wakatia ndani, waliokolewa.
abafashe amatungo yabo bakinjira mu nzu barakijijwe.
Ni kusema na wao Pasaka waliikula. Chapia Yesu makofi.
Ni ukuvuga ngo Pasika
Kutoka 12:38.
kuva 20:38, 12, 12:38.
12:38.
Kutoka 12:38. Tutasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kundi kubwa la watu
Kundi kubwa la watu
Igikundi kinini cy'abantu.
waliochangamana mno
waliochangamana mno
wakakwea pamoja nao.
wakakwea pamoja nao. Chapia Yesu makofi. Hapa ni siku wana Israeli wanafunga safari ya kwenda.
Aha ni umunsi Abanyayisiraheli bari bafashe urugendo rwo kugenda.
Wa Misri wengi, sehemu la Biblia, kundi ya watu wakaingia ndani ya msafara wa wana Israeli,
Abanyamisiri abenshi uko Bibiliya ibivuga, igikundi cy'abantu cyinjira mu rugendo rw'Abanyayisiraheli, nabo barambuka, nabo barambutse baragenda.
na wao wakavuka, na wao walivuka wakaenda. Pigia Yesu makofi.
Komera Yesu amashyi.
Kumbe na wao Pasaka ni yao.
Kumbe Pasika nabo ni iyabo.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro.
Tunaenda tena
Tugiye gukomeza nanone
Wagalatia 3:14.
Abagalatiya 3:14.
Usikie sasa sisi mataifa ndani ya Agano Jipya.
Wumve twebwe rero amahanga mu isezerano rishya.
Hapo kwa ile mistari mbili tulikuwa kwa Agano la Kale,
Aho muri iyo mirongo ibiri twari turi mu isezerano rya kera, tugiye mu isezerano rishya kuri wowe Mukristo.
tunataingia kwa Agano Jipya sasa kwa wewe Mkristo. Galatia 3:14.
Abagalatiya 3:14.
Wagalatia 3:14. Ili kwamba baraka ya Ibrahimu
Baraka ya Ibrahimu
iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo,
ifikirie mataifa Tena 3:29 na tumalizie pale.
Abagalatiya nanone 3:29.
Galatia 3:29.
Abagalatiya 3:29.
Galatia 3:29.
Amen.
Na kama nyinyi ni wa Kristo,
Kama wewe ni Mkristo,
Wowe niba uri umukristo,
basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu
basi directement unageuzwa na kuwa kizazi cha Ibrahimu. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Ehe.
na warisi sawasawa na ahadi. Amina.
Haleluya. Wewe ukiitwa Mkristo unatoka ndani ya wapagani, directement unageuzwa, unatoka ndani ya familia ya Pascal, unakuwa ndani ya ukoo wa Dawidi,
wowe wiswe umukristo, uba uvuye mu bapagani, ugahita uhinduka, ukava muri famiye ya Pascal, ukajya mu rubyaro rwa Dawidi, ukajya mu rubyaro rwa Yakobo, ukajya kwa Isaka, ukaba uwa Aburahamu.
unakuwa ndani ya ukoo ya Yakobo, unakuwa kwa Isaka, unakuwa wa Ibrahimu direct. Ule ndio babu yetu sisi wote.
Uwo ni we sogokuru wacu.
Haleluya! Acha Pasaka ya Israeli ikuwe Pasaka yako, ikuwe Pasaka yangu katika jina la Yesu.
Reka Pasika y'Isiraheli abe ariyo Pasika yawe, ibe Pasika yawe mu izina rya Yesu.
Haleluya. Basi nikizani ule mtu ameelewa na mwingine ameelewa.
Ndatekereza ko undi yumvishe n'uwo nguwo waje ikibazo yumvishe,
Na mwingine anaweza kuwa atakufuatilia kwenye mtandao.
n'undi ushobora kuba adukurikiranye online.
By the way, siku hizi sisemi na Kasonga tu.
Muri iyi minsi ntabwo mvugana na Gasonga gusa.
Kuna mtoto aliniona juzi Norway, akapiga fuyo, anamwambia mtu mwenye alipitia kunini, akasema huyu ni baba yangu.
Hari umwana ejo bundi wambonye muri Norvege, atera urusaka arambwira uyu nguyu ni papa wawe.
Akamwambia baba yako namna gani? Mbona huyu ni Murundi na wewe tunajua uko Mnyabwisha.
Aramubwira ngo papa wawe gute kandi uyu nguyu tuzi ko ari Murundi, wowe umunyabwinshi.
Akamwambia wewe muulize, ni baba yangu.
We mubaze ni papa wawe.
Hivi sasa leo sihubiri Kasonga tu, na Bulaya mwenye alikuwa na ile question amepata jibu.
Ubu ngubu ntabwo ndi kubwiriza Gasonga ni Burayi wari ufite icyo kibazo ya
Basi tunapiga mbio tupitie kidogo kwa ile yenye tulisoma jana.
tugiye guca tugira kuba duce mu ncamake z'ibyo twize ejo.
Tulisema kifo cha Yesu ni kifo cha upatanisho.
Twavuze yuko urupfu rwa Yesu ari ubusabane.
Atoning death.
Urupfu rwahuje abantu.
Atoning death, yani ni kifo kimetupatanisha.
Urupfu rwahuje abantu ni urupfu rwaduhuje.
Haingekuwa kifo cha Yesu hatungepata upatanisho.
Iyo atari urupfu rwa Yesu ntabwo twari kubona ubumwe.
Tukaona mambuzi vile zilikuwa zinatolewa,
Tubona uko ihene zatangwaga,
tukaona vile mbuzi moja walikuwa wanaichinja,
tubona ukuntu ihene imwe yatambwaga,
banakamata damu wananyunyiza kwenye sanduku,
bagafata amaraso bakayatonyangiriza ku isanduku,
banakamata ingine mbuzi banaisema iko mazani,
barangiza bagafata indi hene bakayivugaho amagambo,
kisha ile mbuzi ya pili wanaikamata wanaiweka jangwani,
iyo hene ya kabiri bakayifata bakayijyana mu ishyamba,
banaitupia kule, itabakia kule miaka na miaka inafia kule.
bakayijugunya hariya ikazamara imyaka n'imyaka igapfira.
Na tena zile zambi zilikuwa za mwaka mmoja tu, after one year zinarudi zile zile.
Kandi nanone ibyo byaha byari iby'umwaka umwe gusa. Nyuma y'umwaka umwe bikongera bikagaruka.
Utatoka kwenye huko unapanda Yerusalemu kwenda tena kutoa sadaka.
Uzava aho wari uri ukazamuka Yerusalemu, ukajya kongera gutanga igitambo.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Zambi za zamani zilikuwa zinafunikwa, lakini akaja mkombozi wetu Yesu Kristo akakamata zile mbuzi mbili, zote zikageuka yeye.
Ibyaha bya kera byarafunikwaga, byatwikirwaga, ariko haza umucunguzi wacu Yesu Kristo afata izo hene ebyiri zose zihinduka we.
Mbuzi ya kwanza ya damu akatoka damu ubavuni, ili ile damu walikuwa wananyunyiza kwenye sanduku njo ilikuwa kiti cha enzi.
Ihene ya mbere y'amaraso ava amaraso mu rubavu, kugira ngo amaraso batonyangirizaga ku isanduku niyo cyo cyari intebe y'ubwami.
Lakini Yesu wakati alitoka damu, damu yake ikaenda mpaka kwa kiti cha enzi cha Mungu mbinguni.
Ariko igihe Yesu yavaga ayo maraso, amaraso aragenda agera ku ntebe y'ubwami bw'Imana.
Pigia Yesu Kristo makofi. Damu ya Yesu ikaenda ikapakwa kwa kiti cha enzi cha mbinguni,
Amaraso ya Yesu aragenda asigwa ku ntebe y'ubwami y'Imana,
ili zambi zangu, zambi zako zikombolewe.
kugira ngo ibyaha byanjye, ibyaha byawe bicungurwe.
Na tena Yesu alisamehe zambi, hakufunika.
Kandi nanone Yesu yababariye ibyaha, ntabwo yigeze abitwikira.
Alikusamehe usharati, akakusamehe ulevi, akasamehe uaji, akasamehe ile zambi yote, haitarudia tena.
Yarakubabariye ubusambanyi, akubabarira ubusinzi, ababarira ubwicanyi, ababarira biriya byaha byose, ntabwo bizongera kugaruka ukundi.
Pigia Yesu makofi.
Komera Yesu.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anatupenda sana.
Yesu aradukunda cyane.
Kisha mbuzi ya pili tukaona Yesu Kristo, nataka nikorije kitu pale.
Noneho ihene ya kabiri tubona Yesu Kristo. Ndashaka kwereka aho ngaho.
Mbuzi ya pili balikuwa bakiibeba jangwani,
Ihene ya kabiri bayijyanaga mu ishyamba, mu butayu.
mu butayu. Mbuzi ya pili ilikuwa ikipelekwa kule na mwenye aliipeleka akirudia banduku atamaliza kwanza siku 7 kwa njia ya kambi.
Ihene ya kabiri bayijyanaga aho ngaho, noneho umuntu wayijyanye agarutse azamara iminsi 7 ari nko hanze,
Na yeye Yesu nasikia alienda na vitu ya dhambi.
kubera yuko ntibumva yuko uwo muntu aba yajyanye n'ibintu bitwaye ibyaha.
Wokovu ya Agano la Kale
Agakiza k'isezerano rya kera kari gakomeye.
ilikuwa iko nguvu. Ni kusema hivi, yule walisema aende kutoa zabihu.
Ni ukuvuga ngo uwo nguwo bavugaga ngo ajye gutanga igitambo,
Unaona, leo tukibambia tumtumikie Mungu na roho moja,
iyo tubabwiye ngo uyu munsi ngo dukorere Imana n'umutima umwe, mubibona nk'aho ari ibintu bisanzwe.
mnaviona ni vitu tu ya kawaida, si ndio venye nilikuwa nasema?
Sibyo nari ndi kuvuga.
Basi mnadhani ya kwamba wakati wa Musa bakisikia Mungu bakisema twende kwa mkusanyiko,
Mutekereza yuko igihe cya Mose bavuze ngo tujye mu materaniro, buri muntu
kila mtu alikuwa anajichunguza anasema hivi kweli nitarudia au
wese yirebaga akavuga ati se ndagenda?
tena kwenda?
Kandi kugenda ni itegeko,
It is must. Yani utapashwa enda.
ugomba kugenda.
Yani unaona, unajua kuna saa leo sitarudia tu,
Ukareba ukavuga uti hari igihe uyu munsi ntashobora kugaruka, ni uko nguko nyine ukagenda.
basi ndio hivyo tena, unaenda. Leo wokovu tunaichezesha kwa sababu Yesu alitoa yote, lakini ukijua hiyo unaweza shika Yesu.
Uyu munsi agakiza turagakinisha kubera yuko Yesu yatanze byose. Ariko umenya icyo ngicyo ushobora gufata Yesu cyane.
Balikuwa wakifika huko, kila mtu atajililia,
Bageraga aho ngaho buri muntu wese agomba kwiririra,
kila mtu atajililia, kwa sababu hakuna Yesu kuhani mkuu wa kuwalilia.
buri muntu wese agomba kwiririra, kubera yuko Yesu niwe umutambyi, niwe wabaririraga.
Ule kuhani wa Balawi ule, yeye mwenyewe ikanatetemeka, anasema hii mwaka kweli nitaokoka, hii mwaka kweli sitafia kule.
Uwo mutambyi w'Abalawi nawe yabaga ari gutitira, akavuga ati uyu mwaka kweli nzakizwa, kuko uyu mwaka ntabwo nzapfira hariya.
Anajiwaza hii mwaka Mungu atakubali sadaka za watu.
Akavuga ati uyu mwaka si Imana izemera ibitambo byanjye.
Yani kuhani anatetemeka.
Uyu mutambyi agatitira.
Mungu atusamehe, tunatumikia Mungu, hatujui huyu Mungu alitutosha wapi.
Dukorera Imana tutazi iyi Mana ngo yadukuye he.
Yani munakuja kanisani, kuhani anashtuka anasema
Mukaza mu rusengero umutambyi akikanga akavuga ati ngo iminsi yo guturira ageze, akavuga ati aho ngaho ndapfuye.
siku za sadaka zinaenea. Anasema hapa basi mimi nakufa. Anaingia tu anasema Mungu upokee roho yangu.
Akavuga ati Imana wakire ubugingo bwanjye.
Anaenda kuona narudi anasema nashukuru Mungu.
Yagaruka akize akavuga ati Imana ndashima.
Yani ilikuwa ni shida, lakini leo angalia kamvua kidogo tu kananyesha, banavitoka.
Ni ukuvuga ngo byari ikibazo, ariko uyu munsi reba akavura gakeya gusa babikuyemo.
Lakini ingekuwa UN hapa.
Ariko iyo aba ari UN hano
Hey. Sema Mungu atusamehe.
vuga ngo Imana itubabarire.
Amaraso yiwe wa rukundo rwiwe bwa buntu bwambanye mu rugo, mbura uko mbivuga ntangaye. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akasema inabidi nende nitoshe vile vitu vyote, ile mbuzi ya kwenda jangwani
Yesu aravuga birasaba yuko ngenda nkakuraho ibyo bintu byose, iriya hene yo kugenda mu butayu
na yenyewe igeuke kuwa mimi,
nayo ihinduke ibe njyewe.
basi nizike Yerusalemu, banitoshe banibebe nje ya mji,
Nibamambe Yerusalemu bankure ubwo banjyane hanze y'umujyi,
kwa sababu ingeliwezekana bamuzike Yerusalemu.
kubera yuko yaba bishoboka yuko bamuhamba Yerusalemu, byari gushoboka yuko bamuhamba Yerusalemu, kubera yuko Pilato yari yanditseho ngo uyu nguyu ni umwami w'Abayuda.
Byari gushoboka, kwa sababu Pilato alikuwa alishaandika huyu ni mfalme wa Wayuda. Pigia Yesu makofi. Sasa tangazo yenyewe
Igipapuro cyo cyonyine, icyapa cyerekana yuko ari umwami.
Inaonyesha mfalme. Mfalme atasulubiwa wapi?
Umwami abambwa hehe?
Mu Capital City.
Mu murwa.
Bakamwambia no, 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 no.
Baramubwira ngo hoya hoya, hindura iki cyapa, hindura uvuge ngo we yiyita ko ari umwami w'Abayuda.
Geuza hii chapa. Geuza useme anajiita ni mfalme wa Wayuda. Akaambia munyamaze, chenye nimesema nimeandika, nimekiandika.
Arababwira ngo muceceke, icyanditswe, ibyanditswe byaranditswe,
Chenye nimeandika nimeandika, siwezi geuza.
icyo nanditse nacyanditse, ntabwo nshobora kubihindura.
Akathibitisha kwamba ni mfalme wa Wayuda.
Arabyemeza yuko ari umwami w'Abayuda.
Lakini Yesu akasema kule kule Golgotha kwenye walimuzika Goliathi wa Gati, kwa hilo ile kichwa njoo banitie msalaba.
Ariko Yesu aravuga ngo hariya Gorigota, aho bahambye Goliyati wa Gadi, muri uwo mutwe nanjye abariho banshyirira umusaraba.
Pigia Yesu makofi.
Komera Yesu amashyi.
Toka Yerusalemu nenda Golgotha, correction
Kuva Yerusalemu jya Gorigota, ikosora ibirometero 3 n'igice kuva hano ugera Gitutu.
3 kilometre na nusu. Toka hapa unaenda kama Kitutu, unaacha town hapo unaenda Kitutu mporo,
Uba uretse umujyi hano ngaho ukagenda Gitutu
ili akomboe ile mbuzi ya pili,
kugira ngo acungure iriya hene ya kabiri,
abebe zambi jangwani, abakie na zambi zako kule jangwani.
atware ibyaha mu butayu, agumane n'ibyaha byawe mu butayu.
Pigia Yesu makofi.
Komera Yesu amashyi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro.
Sema haleluya. Hiyo ni iko Msamaria vitu tuliona jana.
Ibyo ni incamake z'ibyo twabonye ejo hashize.
Yesu alitutia karibu na Mungu.
Yesu yadushyize hafi n'Imana.
Warumi 3:25.
Abaroma 30, Abaroma 3:35,
Waruma 3:25.
Abaroma 3:25.
Yaani wa kuandika andike mbili juu ya kwanza tulishaimaliza jana mbili.
Ibyo ni ibya kabiri kubera ko ibya mbere twabitangiye ejo hashize.
Tulianza jana, tulimaliza jana. Warumi 3:25.
Warumi 3:25 tutasoma kwa jina la Yesu.
Abaroma 3
Amen.
Ambaye Mungu amekwisha kumweka awe mpatanisho
Mungu alishamuweka Yesu awe mpatanishi
kwa njia ya imani katika damu yake,
kwa njia ya imani kupitia damu ya Kristo Yesu,
ili aonyeshe haki yake
ili Yesu aoneshe haki yake.
kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Amina.
Zambi zote zilikuwa zilifanywa.
Ibyaha byose byari byarakozwe.
Yesu akakuja akakuwa mpatanishi, akasimama katikati ya Mungu na wanadamu.
Yesu araza mu muhuza, ahagarara hagati y'Imana n'abana b'abantu.
Acha niseme kitu kimoja ama viwili.
Reka mvuge ikintu kimwe cyangwa se bibiri.
Mkisikia mpatanishi, inawezekana tuseme mediateur, mediator, mediator, Kiingereza si ndio?
Mwumvishe umuhuza, birashoboka yuko twavuga mediateri.
Kuna Burundi tulikuwa na mtu anaitwa ombudsman.
Twari dufite umuntu witwa Burundi,
Mu Kinyarwanda bamwita umuvunyi.
bamwitaga umuvunyi.
Umuvunyi mu Kinyarwanda. Huyo ni mtu wa kupatanisha government
Uwo ni umuntu wo guhuza iyi leta
na wananchi.
n'abanyagihugu.
Inawezekana government alete kitu kibaya kwa wananchi,
Birashoboka yuko guverinoma yazana ibintu bibi ku banyagihugu,
kisha wananchi wanakimbilia kwa ombudsman na kumwambia tusaidie government, anapitiliza.
noneho abaturage bakirukira ku muvunyi bakababwira ati mudufashe, leta iri kutugirira nabi.
Kisha ombudsman ataita government ama president,
Noneho umuvunyi azahamagara leta cyangwa se perezida, bicare n'abanyagihugu, we azaba umuhuza, azaba hagati, akabaza leta mwavuze ngo iki, muravuga ngo iki, abaze abanyagihugu muravuga ngo iki.
banaikana wananchi, yeye atakuwa mpatanishi, atakuwa katikati, anauliza government munasema nini? Mnavuga wiki. Atauliza wananchi mnasema nini? Kisha wananchi watakuwa na vitu watalomba na government itakuwa na vitu italomba.
Noneho abanyagihugu bazagira ibyo basaba na leta izagira ibyo isaba.
Bibi na bwana bakigombana, bikibashinda kumaliza, bataita mwingine mtu anakuwa ni mpatanishi.
Umugore n'umugabo iyo barwanye, iyo binaniye kubirangiza, bazahamagara undi muntu, azaba aba umuhuza.
Bibi atasema
Umugore azajya abavuga gutya, umugabo nawe avuge gutya,
bwana nayo. Mmoja anasema ninaomba hivi na mwingine anasema naomba hivi.
umugabo umwe avuge ngo ndasaba ibi, uwundi avuge ngo ndasaba ibi.
Sasa ni tofauti na Kristo Yesu kwa upatanishi wake.
Ni itandukanirizo na Kristo Yesu umuhuza we.
Pigia Yesu makofi.
Komera Yesu amashyi.
Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Si Mungu.
Ntacyo twari dufite cyo kwaka Imana.
Tulikuwa hatuna haki ya kusema tupatie hivi,
Nta burenganzira twari dufite bwo gusaba iki ngiki,
kwa maana tulikuwa watenda dhambi na tulikuwa tunastahili kifo.
kubera yuko twari abanyabyaha, twari dukwiriye urupfu.
Lakini pakaja mtu akakuwa mpatanishi, akasema na Mungu, mimi ninaenda niwakomboe.
Ariko haza umwe, aba umuhuza, avugana n'Imana, njyewe ndagiye mbacungure, ubonye njyewe uzajya ubabonera muri njyewe.
Ukiniona mimi utakula waona wao. Pigia Yesu makofi.
Komera Yesu amashyi.
Lakini mko mnanielewa?
Muri kunyumva?
Bibi na bwana wakishwana, bibi atasema mimi sitaki wananga kwa naenda angalia mpira kwa mandevu saa 8 ya usiku.
Umugore n'umugabo iyo bashwanye, umugore azavuga ati njyewe ntabwo nshaka ko umugabo wanjye azajya ajya kureba umupira w'amaguru.
Yaani iko na kitu na lomba saa 8 ya usiku anaenda angalia mpira.
Afite ikintu ari kumusaba. Saa 8 z'ijoro akajya kureba umupira.
Nitajua kweli kwa kukabumbu.
Nzamenya yuko ari gute ari ku mupira.
Iko na kitu, iko na reason.
Afite ikintu ari ku umugabo nawe akavuga njyewe ndashaka ko ampa icyubahiro cyanjye.
Bwana naye anasema mimi nataka nipatie heshima yangu. Unasikia kama kila mtu iko na olomba kitu.
Uri kumva ko buri muntu wese afite icyo ari gusaba hagati yacu n'Imana.
Katikati ya sisi na Mungu, Mungu alikuwa na haki ya kutuua sisi wote.
Imana yari ifite uburenganzira bwo kutwica twese, twebwe ntacyo twari dufite cyo gusaba, ariko haza umuhuza Yesu Kristo, aravuga ati bababarire, njyewe ngiye guterwa imisumari, njyewe bagiye kunjomba icumu, ngiye gupfa, aho bari gupfa bo njyewe mpfe.
Tulikuwa hatuna kitu ya kulomba, lakini pakatokea mpatanishi Yesu Kristo, akasema wasamehe. Mimi naenda nipigwe misumari, naenda banipige mkuki mbavuni, naenda nikufe kwenye wangekufa wao, mimi nikufe. Ule ni Yesu. Haleluya. Mama Espana kwamba c'est la parole. C'est la parole. Oui, merci. Haleluya. Huo ni Yesu.
Uwo ni Yesu.
Tatu, Yesu alisimama mahali petu.
Gatatu, Yesu yahagaze mu cyimbo cyacu,
Yeye alisimama kwa nafasi yako.
yahagaze mu cyimbo cyawe.
We andika, Yesu alisimama nafasi yangu.
Andika ngo yahagaze mu cyimbo cyawe.
Korinto wa pili.
Abakorinto ba kabiri,
Korinto wa pili 5:21.
Abakorinto ba kabiri 5:10
21.
21.
Wakorinto wa pili 5:21, tutasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeye asiyejua dhambi
Yeye Yesu hakujua dhambi,
alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu.
Mungu akamfanya kuwa dhambi. Yeye Yesu akageuka dhambi kwa ajili yako.
Yesu yahindutse icyaha ku bwawe.
Pigia Yesu makofi.
Komera Yesu amashyi.
Ni kusema Yesu alisimama nafasi yako.
Ni ukuvuga ngo Yesu yahagaze mu cyimbo cyawe, wowe munyabyaha.
Wewe mtenda dhambi, Yesu akasema, kuja simama.
Yesu aravuga,
Mama Shanisi imekuja. Yesu. Mupige makofi Yesu wetu. Yesu. Ni mfano uko na toa.
ni urugero,
Huyu ni mtenda dhambi.
njye ndi umunyabyaha, uyu nguyu ni Yesu.
Kisha huyu ni Yesu. Ile neno inasema nini?
Iryo jambo rivuga gute?
Sasa mtenda dhambi iko hapa. Soma usikie.
Umunyabyaha ari hano.
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu.
Yeye asiyejua dhambi
We utari uzi icyaha ahinduka icyaha ku bwanjye.
akageuka kuwa dhambi kwa ajili ya huyu. Wewe potea, Yesu simama hapa. Yaani kwenye Isakina walikuwa wanataka muuie.
Aho njyewe bari bagiye kunyicira,
Bakakutana Yesu yuko pale, akubali yeye akufe.
basanze Yesu yemera gupfa.
Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni kusema Mungu alitafuta ule mtenda dhambi akamkosa, akakutana Yesu yuko pale, akasema niko tayari mimi niue.
Ni ukuvuga ngo Imana yashatse uwo munyabyaha iramubura, asanga Yesu ari uri aho ngaho, aravuga ati nditeguye njyewe unyice.
Yesu alisimama nafasi yake.
Yesu yahagaze mu cyimbo cyawe.
Number 1.
Iko namba 3. Ine,
Kane,
kukomboa, yani mkiingereza redeem,
gucungurwa, gucungurwa
kwa Kigiriki inaitwa
mu Kigiriki bavuga yuko
exagorazo. Exagorazo.
exagorazo, icyo ni Ikigiriki,
Hapo ni Kigiriki. Kununua.
kugurwa.
Agano la Kale walikuwa Watumwa
Isezerano rya kera bari abacakara
mpaka wanawapeleka sokoni.
kugeza igihe babajyanaga mu isoko.
Si mnakumbuka Yusufu wanambeba sokoni?
Simwibuka Yosefu bamujyana kumugurisha mu isoko.
By the way, Yusufu kule kushimu balimununua.
Yosefu ku cyobo baramuguze baramujyana.
Bakampeleka. Bale wenye balimpeleka, balimpeleka kusoko.
Abamujyanye bamujyanye ku isoko,
Soko ya wa esclave.
ku isoko ry'abacakara,
Soko ya wa nisema wa nini? Watumwa, très bien.
ku isoko y'abacakara,
Asante. Soko ya watumwa.
isoko ry'abacakara
Njoo kule kwa Potifari sasa wakamnunua.
niyo kwa Potifari bamuguze,
Bakampeleka juu alikaangalia wakasema aka ni kabogare kabisa.
baramujyanye baramurebye barabona aka ni akabogari kari agahungu keza na Bibiliya
Kalikuwa kagari sio kazuri na Biblia inasema. Ndio mara kaenda tumika kwa ufalme.
niyo mpamvu kagiye gukora mu bwami.
Mubwami na bibi yake akasema, akaanza kuleta mami.
N'umugore wa Potifari atangira
Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
izina ry'Imana rihabwa icyubahiro.
Yusufu alinunuaka.
Yosefu yaraguzwe.
Labda hivyo tutakuwa nyuma namna gani watu walikuwa wananunuliwa na vile wanakombolewa.
Wenda ibyo ngibyo tuzaza kureba uko Yosefu, uko abantu bagurwaga n'uko bajyaga bacungurwa.
Sasa acha kwanza nirudie nyuma kidogo.
Reka nsubire inyuma ho gatoya.
Muliandika ile kitu ya pili.
Mwanditse kiriya kintu cya kabiri, icya kabiri.
Ile kitu ya pili. Yesu ametolewa karibu, alitutia karibu na Mungu.
Yesu yadushyize hafi n'Imana.
Warumi 3:25 muliandika? Okay, andika Yohana wa kwanza.
Andika Yohana wa mbere,
Tayari? Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa pili.
Yohana
Yohana wa kwanza sura ya pili.
wa mbere ku cya kabiri.
Kukitu ya pili. Yesu ametutia karibu na Mungu.
Yesu yadushyize hafi n'Imana.
Warumi 3:25.
Abaroma 3:25.
Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa pili.
Yohana wa mbere igice cya kabiri umurongo wa kabiri.
Tayari? Yohana wa kwanza tena sura ya 4 mstari wa 10.
Yohana wa mbere nanone igice cya kane umurongo wa 10.
Ya tatu mumeiandika Korinto wa pili.
Icya gatatu mwanditse Abakorinto ba kabiri.
Muandike Petro wa kwanza sura ya pili 24.
Mwandike Petro wa mbere igice cya kabiri 24.
1 Petro chapitre 2 verset 24.
Petro wa mbere.
Okay, kwa hii yenye tuko iko sasa.
Kuri iki ngiki turiho noneho, soma Matayo
Soma Mathayo 20 28.
20:28.
Mathayo 2:28.
Kukomboa, redeem.
Kama vile mwana wa Adamu alivyokuja kutumikiwa, bali kutumika, na
Rudia ndani ulisoma mubaya.
kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa,
Yeye hakuja kutumikiwa.
Ntabwo yaje gukorerwa,
bali kutumika
Amekuja yeye kutumika.
yaje gukora,
na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Amen.
Chapia Yesu makofi. Amekuja yeye kutumika na kuitoa nafsi yake ikomboe watu wengi.
yaje gukora no gutanga ubugingo bwe kugira ngo ubwo bugingo bwe bucungure abantu benshi.
Ninahitaji Pasaka ya mwaka hii,
Ndashaka ko Pasika y'uyu mwaka ubugingo bwa Yesu Kristo nawe bugucungure, ukure mu bintu bibi, ukure mu makosa, ukure mu byaha, kugira ngo nawe uhagarare hafi ya Yesu.
nafsi ya Kristo Yesu na wewe ikukomboe, ikutoe ndani ya maovu, ikutoe ndani ya makosa, ikutoe ndani ya dhambi, ili na wewe usimame karibu ya Yesu. Watu wengi hawajui vile vitu tatu nasema.
Abantu benshi ntabwo bazi ibyo bintu bitatu mvuze.
Kuna makosa, kuna maovu, kuna dhambi.
Hari amakosa, hari ibintu bibi, hari n'icyaha.
Ni vitu vitatu tofauti.
Ni ibintu bitatu bitandukanye.
Na tena ukifanya kosa itakupeleka kwa maovu, inakufikisha ndani ya dhambi.
Kandi ukoze ikosa bizakujyana mu bintu bibi, ugeze mu byaha.
Inabidi ujilinde kosa ili ukwepe maovu na dhambi zikuogope.
Bisaba yuko wirinda ikosa kugira ngo ukwepe ibintu bibi, icyaha kigutinye.
Nataka Pasaka ya leo ikugeuze kwa vile vitu vyote.
Ndashaka ko Pasika y'umwaka iguhindure muri ibyo bintu byose.
Dawidi akafanya kosa, akashinda kwenda vitani kama vile kila mwaka.
Dawidi akora ikosa, yanga kugenda mu ntambara nk'uko yagendaga buri mwaka.
Nataka nikwambie kosa.
Ndashaka kukubwira
Kosa Dawidi kaifanya,
ikosa Dawidi
Dawidi akaifanya, akashinda kwenda vitani kama vile alikuwa anazoea,
Ikosa Dawidi ararikora, yanga kugenda mu ntambara nk'uko yari yarabimenyereye,
akafanya maovu ya kuangalia musika wa watu
akora ikintu kibi yo kureba umukobwa w'abandi muri dushe.
ndani ya dushi, kosa, ovu, kisha dhambi ya zina.
Ikosa, ikintu kibi, noneho icyaha cyo gusambana.
Bakikwambia ibada, kimbia ndani ya ibada, usifanye kosa,
Bakubwiye amateraniro, wirukanyire mu materaniro kugira utaza gukora ikosa,
kwa sababu kosa itakuletea ovu,
kubera yuko ikosa rizakuzanira gukora ikintu kibi, noneho ikintu kibi kikuzanira icyaha, kandi icyaha cyose gifite igiciro cyacyo.
ovu itakuletea dhambi, na kila dhambi iko na gharama. Mungu atakusamehe dhambi, lakini gharama ya dhambi itabakia.
Imana izakubabarira icyaha gusa, ibihano ibizava mu ingaruka z'ibyaha ntabwo zizavaho.
Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Mungu anasamehe dhambi, lakini gharama ya dhambi ni ya mwenye nayo.
Imana ibabarira icyaha, ariko igiciro cy'icyaha ni icya nyiracyo.
Kama mtu alienda iba, banamkata mguu.
Niba umuntu agiye kwiba bakamukata ukuguru,
Mungu atamsamehe akitubu, lakini ulemavu ni wake.
Imana izamubabarira nihana, ariko azajya agenda n'ubumuga, ndashima Imana.
Atasema nitakushukuru Mungu na mguu mmoja. Yani kajoriti. Tunaelewana?
Turi kumvikana?
Tunaelewana? Tunaelewana? Nikisema usiende zini, kisha unaenda zini, banakutia sida, utarudia na unasema Mungu anisamee na kanisa inisamee, na tutasema haleluya, usamehewe, lakini sida na kunywa dawa ni wewe.
Mvuze ngo ntujye gusambana, warangiza ukajya gusambana, bakagutera sida, uzagaruka uvuga ngo Mana mbabarira n'itorero rimbabarire, kandi tuzavuga ati haleluya ubabarire, ariko sida no kunywa imiti ni ibyawe.
Tunaelewana? Mungu atakusamehe na mbinguni yako, lakini dawa utazikunywa zinajali mikono.
Imana izakubabarira kandi n'ijuru ni iryawe, ariko imiti uzayinywa yuzuye ikiganza.
Sema Mungu atusaidie.
Imana itubabarire.
Kumbe tuepuke na dhambi.
Kumbe twishyire kure n'icyaha.
Kila dhambi ina gharama.
Buri cyaha cyose kigira igiciro cyacyo.
Pasaka ya leo ikurudishe karibu na Mungu.
Pasika y'umunsi, Pasika y'umunsi ikuzane hafi n'Imana.
Amina.
Andika tena tusisome, au tusome hii mstari.
Andika nanone
Ufunuo sura ya no, tusisome Ufunuo 5:9.
Ibyahishuwe 5:9.
Ufunuo tena 14:3-4.
Ibyahishe 3:14.
Nirudie.
Nongere nsubiremo.
Ufunuo 5:9.
Ibyahishuwe 5:9.
Ufunuo tena 14:3-4.
Ibyahishuwe nanone 3:4.
3-4. Acha niwafundishe vile wanaandikaga kama mhubiri ikanasema,
Reka mbigishe ukuntu niba umubwiriza ari kubwiriza ukuntu bandika.
wakati anasema mistari, usianzie kuandika kitabu.
Igihe avuze imirongo, ntuzabanze kwandika igitabo.
Kitabu tia memory.
Igitabo gishyire mu mutwe.
Andika ile mistari anasema.
Ujye ubanza kwandika imirongo.
5:3 unaandika vile.
5, 3.
Kisha kitabu na kiandika nyuma.
Nurangiza igitabo cyandike nyuma.
Nako kanaingia.
Nako ngako kari.
Mu teoloji ni vile. Amina. 5.
5.
Kifo cha Yesu, andika,
Urupfu rwa Yesu
iliondoa uadui, urwango kati ya Mungu na mwanadamu.
rwakuyeho urwango hagati y'Imana n'umwana w'umuntu.
Kifo cha Yesu kimeondoa uadui ulikuwa katikati ya mwanadamu na Mungu.
Urupfu rwa Yesu rwakuyeho urwango rwari ruri hagati y'Imana n'abana b'abantu.
Mungu alikuwa anatuchukia mno, lakini kifo cha Yesu kikaondoa uadui ulikuwa katikati yetu na Mungu.
Imana yaratwangaga cyane, ariko urupfu rwa Yesu rukuraho urwo rwango rwari ruri hagati yacu nawe.
Reconciliation.
Kwiyunga, ubwiyunge, habaho ubwiyunge hagati yacu n'Imana yacu.
Pakakuwa reconciliation katikati ya sisi na Mungu wetu.
Amen.
Wakorinto wa pili sura yake ya 5 18 19.
Abakorinto ba kabiri igice cya 5 umurongo wa 18 n'umurongo wa 10.
Korinto wa pili
Abakorinto ba kabiri 5 18, 19.
5 18 19. Warumi 5:10.
Abaroma 5:10.
Warumi 5:10.
Abaroma 5:10.
Wakolosai 1 21 22.
Abakolosayi 1 21 22.
Bakorosa.
1 21 22.
1 21 22.
Tusome Wakolosai 1
Dusome Cya mbere
21, 22.
21, 22.
Wakolosai 1:21 hadi 22. Tutasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mumefarikishwa.
Rudia ndani.
Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mumefarikishwa. Tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya amewapatanisha sasa
Amina. Tulikuwa maadui juu ya matendo yetu mabaya, kisha Yesu akatupatanisha.
Twari abanzi kubw'ibikorwa byacu bibi, noneho Yesu arangije aduhuza n'Imana.
katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina.
Pigia Yesu makofi mikono. Haleluya. Haleluya. Kama kuna mtu anaweza tusaidia hapa.
Niba hari umuntu ushobora kudufasha hano.
Tulikuwa maadui na Mungu,
Twari abanzi b'Imana,
lakini Kristo Yesu akaja
ariko Kristo Yesu araza
akatufanya, yani akafanya reconciliation na Mungu.
akora ubwiyunge n'Imana,
Tukapata upatanisho, dhambi zetu zikafichwa kwake, yeye akaonekana, uadui ikaisha.
tubona umuhuza, ibyaha byacu bihishwa muri we, baragaragara, Urwango rurashira.
Amina. Wakati hasira ya Mungu inalamuka,
Igihe uburakari bw'Imana buzamutse,
directement Yesu anaenda anasimama katikati yetu na Mungu, ananyorosha mikono.
Yesu ahita agenda agahagarara hagati yacu, yarangiza akarambura ibiganza.
Ye Mungu akiona ile mikono anasema hasira yangu inaisha, kwa sababu kuna mtu alikomboa wanadamu.
Imana iyo irebye ibiganza agahita avuga ati uburakari bwanjye burarangiye, kubera yuko hari umuntu wacunguye abana b'abantu.
Pigia Jehova makofi.
Komera Yesu amashyi.
Anaweza kukuroga na unarogeka, lakini hataroga mbingu.
Ashobora kukuroga ukarogeka,
Amina.
Chapia Yesu makofi.
ariko ntabwo azaroga.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Imana ndashaka umugoroba w'uyu munsi, ndashaka umugoroba w'uyu munsi,
Nataka jioni ya leo, nataka jioni ya leo, kwa sababu hapa niko na kujongeza kesho.
kubera yuko aha ngaha ndi kukwegereza ejo, uri kureba uko twatangiye,
Unaona vile tulianza, tunafika fasi inaanza kuwa vigumu.
tugeze ahantu bitangiye gukomera, ndi kukwegereza kuri ejo, nkwegereza kuwa gatandatu, kugira ngo utangire gutekereza, ese inzira zanjye zinezeza Masiya?
Niko na kujongeza kesho, nikikujongeza samedi, ili uanze kutafakari njia zangu zinamfurahisha Masihi. Ile kifo yake ninaikumbuka kabisa, ile mizigo ilinitosha.
Ese ruriya rupfu rwe ndarwibuka koko? Ese iriya mizigo yankuye
No, hakukufa na kufufuka ili tuendelee kutenda dhambi.
ntabwo yapfuye ngo azuke kugira ngo dukomeze gukora ibyaha,
No, alitutosha ndani ya dhambi ili atuoneshe njia ya uzima.
ahubwo yadukuye mu byaha kugira ngo atwereke inzira.
Jina la Bwana libarikiwe. Paulo akasema tutende dhambi ili neema iongezeke.
Pawulo aravuga ngo dukore ibyaha kugira ngo ubuntu bwiyongere.
Bila gahera. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haturuhusiwi kuendelea kutenda dhambi
Ntabwo twemerewe gukomeza gukora ibyaha kubera yuko Yesu oya.
kwa sababu Yesu alitufia. Ndio maana Kristo inauliza, eske unaweza kuwa unachukulia kifo cha Yesu namna gani ndani ya maisha yako?
Niyo mpamvu ikibazo kibaza, ese ushobora gufata gute urupfu rwa Yesu mu buzima bwawe? Gute? Gute?
Inabidi utafakari.
Birasaba yuko utekereza
Kusema imani yako ipande,
kugira ngo ukwizera kwawe kuzamuke,
uanze kushinda dhambi.
utangire kunesha icyaha.
Unajua juu ya nini imani yako inafifia?
Uzi impamvu ukwizera kwawe kunyeganyega?
Already imani uko nayo, lakini ni kidogo, na vile unatenda dhambi ndio inaenda inafifia.
Ukwizera uragufite, ariko ni gukeya, kandi iyo ugenda ukora ibyaha niko kugenda uko ureka ibyaha niko ukwizera kuzamuka.
Vile unaacha dhambi ndio vile imani inapanda. Acha nikupe imani yenye niko nayo.
Reka nguhereze ukwizera mfite.
Nende Bulaya, nisiende Bulaya, nibakie hapa, Mungu wangu atabaki anaitwa Mungu.
Njye i Burayi, sinjye i Burayi, ngume hano, Imana yanjye izaguma yitwa Imana.
Unasikia ile imani? Imani sasa ingine.
Noneho uko ndi kwizera
Maisha niko nayo leo, hata iporomoke ikuwe nyuma ya hii niko nayo, Mungu wangu ataitwa Mungu.
ubuzima mfite uyu munsi, nubwo bwamanuka bukajya nyuma, Imana yanjye izaguma yitwa Imana.
Ile ni imani.
Uko ni ukwizera, kubera yuko
Kwa sababu gani? Kuna Bwana mwingine niko naye humu ndani.
hari umugabo wundi mfite muri njyewe.
Na weye kuna saa unajiwaza eske maisha maisha.
Nawe
No.
hari igihe wibaza ubuzima, ubuzima oya.
Ukishamjua Yesu anakuandalia mazuri hapo mbele.
Umenye Yesu agutegurira ibyiza ari imbere.
Angekufungua macho ujue kesho yako.
Iyo agufunguye amaso ngo urebe ejo hawe,
Kuna mtu anaweza sema kwanza mimi sitarudia nyumbani, nitabakia hapa kanisani mpaka mwaka kesho juu nishaona vyangu.
hari umuntu ushobora guhita avuga ati njyewe ndaguma mu rusengero.
Pigia Yesu makofi. Kwa sababu watu wanapenda vile vizuri.
Bakunda biriya byiza.
Kuna mama iko hapa, mwaka kesho atakuwa na ingine jina, anaweza kuwa iko na ingine identite, anaweza kuwa iko na ingine nationalite.
Hari umumama uri hano umwaka uza azaba afite irindi, ashobora kuba
Sijui kama mnanielewa, sijui kama unanisikia.
sinzi niba muri kunyumva, sinzi niba muri kunyumva.
Kuna mtu yuko hapa, mwaka kesho atakuwa na ingine identite, atakuwa na ingine nationalite, atakuwa, lakini juu haujaliona, imani yako ni kidogo.
Hari umuntu uri hano umwaka uri kuza azaba afite ibindi kubera yuko utarabibona, ukwizera kwawe ni gukeya.
Tia imani ndani ya Mungu.
Zamura ukwizera kwawe, rekana n'ibyaha, nta kintu bizagufasha.
Achana na dhambi, hazitakusaidia kitu, lakini Mungu yeye anakupangia meza mbele ya watesi wako.
Ariko Imana nigeze kugutegurira ameza imbere y'abanzi bawe.
Simama tu.
Haguruka dusenge.
Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu. Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu. Oh, nikitazama na wewe vile alivyokuumba, ninaona ni ajabu. Nikitazama na wewe vile alivyokupenda, ninaona mshangao ajabu. Mungu wetu wa upendo, Mungu wetu wa amani, Mungu wetu wa ajabu. Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, ajabu. Nikitazama milima ila alivyoiweka, ninaona ni ajabu, ajabu. Nikitazama bahari vile alivyoiweka, ninaona mshangao ajabu, ajabu. Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, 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 ajabu. Anza kuomba, umwambie Yesu. Anza kulalamika, anza kusema na Yesu, anza kusema na Masia. Roba shekere baba, anza kuita utukufu wa Mungu. Mwambie Yesu akurehemu, mwambie Yesu akusamehe, mwambie Yesu akurehemu katika jina la Yesu. Baba, tuko mbele zako Baba, tunainama Baba, tunainama mbele zako Masia, katika jina lako onekana Baba jioni ya leo, ukisame watoto wako, ukitutakasa katika jina lako Jehova. Jehova roboshekere baba washaka, wewe ni Mungu, unastahili, unainuliwa, unastahili, unainuliwa Baba. Baba, uri mwiza Yesu, uri mwiza Yesu, Uri mwiza Data, uri mwiza Yesu, ugira neza Yesu, urakwiriye Mana, urakwiriye Yesu. Roboshekereba Yesu, urakwiriye Yesu. Habwa icubahiro, urakwiriye Data, habwa icubahiro Yesu. Data, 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 uri Imana yacu, uri Imana igira neza, uri rubasha Data, turagushimiye uyu mugoroba utugiriye neza, uyu mugoroba tubonye ukuboko kwawe, uyu mugoroba tubonye ukugira neza kwawe, uyu mugoroba uradutabaye, utwibukije Data wera urupfu rwawe, hari imitwaro twari twikoreye Mana wadukuyeho. Data habwa icubahiro, Mana habwa icubahiro, Mana habwa icubahiro, Mana habwa icubahiro. Robo shekere baba baba shaka Data. Yesu, nawe uwanye nawe, nawe uwanye nawe, nawe mu isi no mu ijuru. Erega Data, waje kuba umuhuza, waduhuje n'Imana, waje kuduha Data wera kongera kwemerwa. Oh Yesu. Yesu, turagushimiye Data, habwa icubahiro Data, icubahiro ni icyawe. Oh, Yesu we, icubahiro Yesu we, icubahiro ni icyawe Data, icubahiro ni icyawe Mana, wewe utuye ahirengeye, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza. Cubahiro we, cubahiro ni cyawe Mana, we utuye ahirengeye, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza, hagati y'ibizima bine bihora. Cubahiro Yesu ni cyawe, wewe utuye ahirengeye, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza. Cubahiro we, robo shakereba shakara. Data turagushimiye, icubahiro ni icyawe. Data tugushimiye kugira neza kwawe. Iyo ataba wewe Yesu we, ntabwo twari kubona inka, ntabwo twari kubona ihene n'intama, ntabwo twari kubona inuma, ntabwo twari kubona amafu, ntabwo twari kubona ibitambo. Ariko Data watugiriye neza. Data habwa icubahiro. Reka uyu mugoroba Data utugirire neza. Turagushimiye Data mwiza. Reka tugukomere mu mashi, reka tugukomere mu mashi, kuko uri Imana igira neza. Habwa icubahiro Data wera. Urakoze Mana yacu, urakoze Mana nziza. Kamata sadaka yako, simama, simama. Kamata sadaka yako, sadaka yako.